Kumekucha, kumekucha. Kumekucha, kumekucha.
Halo.
Naongea na Teja?
Unaongea na OSTADHI Teja, mratibu wa mateja.
Kwa sasa hivi upo pande ipi?
Niko msikitini.
Unaongea na imamu hapa wa msikiti. Msikiti huo upo sehemu gani?
Bafuni.
Asalamu alaikum ustazi.
Wa alaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Ustazi, afadhali hapa nilipokukuta njiani ndio nilikuwa ninakuja kwako.
Naam.
Maana yake ndio nilikuwa natoka huko nyumbani.
Unakuja kufanya nini?
Nilikuwa nakuja nyumbani kwako ili uje kunifundisha kuhusu kusoma dua.
Sawa, mimi nitakufundisha, ila kama nilivyokuambia Kula mazoezi kwenda msikitini. Hadi kule kuna maduana yao. Na mimi nitakuja kumalizia. Kwanza nashukuru sana kwa jinsi ulikaa chini ukafikiria mwenendo ulivyokuwa nao ulikuwa sio kabisa. Kwa hiyo nakuombea Mwenyezi Mungu akuzidishie kwa hapo ulipofikia.
Eh? Nimekaba hewa?
Naona umezoea. Wewe umezoea kuiba eh? Endelea. Si umezoea kukaba? Endelea. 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 Umezoea? Eh? Wewe si umezoea kukaba? Endelea kukaba. Kinachokuweka alama ya mshangao kitu gani? Eti endelea. Eh? Umezoea kukaba?
Insha Allah.
Na waambie na wenzako.
Nitawaambia ustazi. Sawa, haina shida.
Basi inshallah.
Ya leo kiboko hii. Toka nimeanza kukaba, hii ndo mara yangu ya kwanza nimekaba mtu. Du. Ama kweli wizi sio nzuri. Mungu. Yaani kukaba kaba mwezi wa Ramadhani sio vizuri, nimeamini. Yaani hela sikukuu kuiforce mpaka mimi nitokea puani.
Umeyakanyaga. Umezoea kukaba eh?
Nisamee mkuu. Nisamee mkuu, sirudii tena kukaba. Nisamee, nisamee mkuu. Niko chini ya miguu yako mkuu, sirudii tena kukaba.
Nikusamee kwa sababu ni mimi tu au kwa yoyote utorudia?
Yo, yani naacha kukaba, naacha. Sio wewe tu, hata mtu wowote yule sirudii tena kukaba, nisamee. Nisamee, nikirudia utanifanya unachokijua wewe.
Nikusamee, utaacha. Utaacha kwangu mimi tu au kwa mtu yoyote?
Kwa mtu wowote mkuu. Nitaacha.
Ahadi hiyo unaiahidi.
Ndio nitaacha.
Unaiahidi ahadi. Mimi nakusamee na kuacha kama ulivyotaka nikuache. Na kuacha na kusamee. Utaporudia utakiona. Unaona hivi vyeo? Hivi vichwa vya watu, kila unachoona kimoja.
Nimeviona mkuu.
Ukitaporudia kichwa chako nitakijumuisha yako hapa na nyama yako, mwili wako wote utakaa humu na utatosha.
Mbona umerudi mapema?
Nimerudi mara moja
Umefata nini?
na kitu nakifuata,
Kitu gani?
ngoja niende kuangalia.
Aya, nenda ukakiangalie.
Nakusubiria hapa hapa twende wote madrasa. Huyo mtoto kasahau nini? Hata mimi baba yake anashindwa kuniambia. Vipi, umekiona? Kwani umefata nini mwanangu? Hebu niambie kwanza.
Baba, kwani ule ubwabwa upo wapi?
Ah, kumbe umeufuata ule ubwabwa. Ai, mama yako kaupiga wote fyu.
Ha, kwa hiyo mara bado kufunga.
Leo mwanangu mama yako hajafunga. Kwa hiyo wewe subiria baadaye apike mwingine utakuja kula.
Baba, mimi nilifuata ubwabwa, kwa hiyo narudi madrasa.
Sawa mwanangu. Na mimi nilikuwa naelekea huko huko. Kwa hiyo tuondoke madrasa.
Eh? Aise, aliyochukua nguo hizi nikimjua atanijua kama mimi nani.
Na mshe wangu.
Nimekuja hapa kueleza. Ujue tabia unakwenda nazo sio. Wewe mtoto wa Kiislamu haifai na hivyo vitu unaoenda navyo. Kama hivyo ulivyokuwa navyo, hivyo vitu inabidi achana navyo kabisa.
Kwa hiyo niache haya makorokoncho.
Hayo makokocho yako inabidi uyaache.
Sasa shehe wangu, hizi sizuna tu fashion tu, tatizo nini kwani?
Anga unaona kama fashion. Wewe mtoto wa Kiislamu hauruhusiwi kuwa nayo kama hivyo ulivyokuwa nayo. Hayo maneno ya sasa hivi kwanza inabidi utubu, si mazingira kama unayoishi nayo hivi.
Shehe wangu mimi siibi, sikabi, siponi, mimi naelimisha dini tu shehe wangu, tatizo nini?
Angala uibi au kabi, lakini muonekano wako unaonekana wewe ni muuni sana kwa jinsi ulivyo.
Basi sawa shehe wangu, nimekuelewa. Nitaifanyia kazi. Wewe nenda kwanza msikitini, mimi kwanza naelimisha watu, nitaifanyia kazi. Wewe umeshaniambia kuwa niache, mimi nitaacha. Hiyo usiwanze.
Tashukuru kweli ukishaacha. Manake mwenendo wa Kiislamu, elewa wewe ni Muislamu. Ukiwa na muonekano kama huo ni mbaya sana unaoenda nayo. Watu watakuwa na kufikiria vibaya kwa jinsi ulivyo. Ndio hivyo, mimi naelekea msikitini, lakini achana nayo hivyo vitu.
Nimekuelewa shehe wangu.
Sawa.
Sawa, nimekuelewa. Wewe nenda zako msikitini, mimi nenda zangu, haina shida.
Ndio hivyo kama nilivyokueleza. Usikose kuacha hivyo vitu, sio mtu muhimu.
Haina shida shehe wangu.
Ndio hivyo.
Haina shida.
Mume wangu kumbe upo.
Eh, nipo. Wewe mke wangu si upo ndio maana leo napika futari mwenyewe. Wewe si umeona mazingira mazuri ambayo ya kibaranju unayo. Mimi nipo. Na nguo zako ziko wapi kwani?
Nguo zangu si nilizovaa. Ota nguo gani?
Ah, mke wangu bwana mazingira yako. Nguo zako nasema ndizo ulizovaa. Hivi ulivyoondoka uliondoka na nguo hizo?
Si ndio nilizovaa? Au nimevaa nguo za kwako?
Wewe usinifiche kitu. Nguo umebadilisha katika jumba bovu na mimi nguo nilizozichukua na hata hivyo nguo ziko ndani. Wewe hujaondoka hivyo.
Kumbe nguo zangu umechukua wewe. Nilikuwa nazitafuta zile nguo akachukua nani? Kumbe umechukua nini? Umechukua nani? Sasa umpata nini sasa?
Mke wangu, kulingana na mazingira sasa hivi inabidi uache. Hivi leo nguo nimezichukua mimi baada ya kuziona. Je, kama nguo angeziona baba mkweo au wazazi wako kama angeziona angekuchukuliaje? Au maisha sio mazuri kilichokuwepo sasa hivi mambo kubadilika. Mwezi huu wa Ramadhani kama unavyoona inafikia kipindi unapofanya mambo yako ambayo yalikuwa asomeki. Mimi futari napika mwenyewe kama hivyo. Fikiri mazingira mazuri haya.
Sawa mme wangu, nguo umezichukua wewe. Angechukua mtu mwingine mimi ningezalilika. Mradi umechukua mme wangu, sawa nitajirekebisha.
Sawa, nashukuru kwa kunielewa mke wangu. Nenda ndani kachukue nguo zako.
Haya mme wangu, mradi nimerudi hapa. Niachie mwenyewe nitaendeleza na kazi mwanangu. Asante kwa kunisaidia.
Ya, sana mimi nashukuru kwa hilo. Nakukabidhi kwa upeo huu, ingia na jukumu lako.
Ngoja nikavae dela.
Nenda kwa.
Lakini wasichana wanawake wajumlisha kuvaa suruali.
We kaka, naomba unisikie. Yako mwenyewe nakushinda, hutoweza wenzako. Naomba uniache.
Sio kama yangu ananishinda. Wewe ukiona mimi nimekosea sehemu, wewe unaniambia tu bwana umefanyaje? Umekosea. Wewe umevaa suruali mtoto wa kike. Na nyinyi watoto wa kike hamjaruhusiwa kuvaa suruali.
Vipi blaza, mkuja kimya kimya, ana hata taarifa wala nini, wala hodi hauna nini leo, hapo leo maskani unajua. Blaza ndo nini sasa? Huo shamba blaza unajua. Nini sasa? Mbona tufanyia hivyo blaza, ndo nini sasa? Hata simu.
Sasa dogo, yani mimi napita njia na kuna dogo wangu na unapotea, umechanganikiwa au nije bila taarifa. Yuko unachofanya kizuri au? Sio kuja kuna dogo unapotea ujue.
Mimi napotea vipi sasa? Huyu ndo usela, usela mpaka uzeeni unajua.
Siwezi nikakuchukua eti nikulazimishe bwana acha pombe, acha pombe. Mimi nimemaliza. Umeelewa? Sasa utajua mwenyewe.
Sawa, nilikuelewa. Wacha pombe. Sawa. Wao usija.
Yaani wewe mwezi wa Ramadhani mchana kweupe, yaani unatembea juisi mkononi, unajiachia kabisa, unajitamba kabisa. Watoto wadogo je wanafunga. Alafu vile vile watoto wadogo imani zao ndogo. Umeelewa? Wewe yaani ufungi.
Sisi wengine hatufungi, hatufungi.
Unatakiwa ubadilike. Kwa ajili gani unafanya hivyo?
Sasa unataka nibadilike? Hizi sango za kawaida tu, mashoka si mazuna tu, haya makokojo ya kawaida tu. Safi tu, si unajikuta nibadilika nchi kavu niko safi tu eh.
Usuke kuku ukasuka ulu upendeze, upo lu.
Leo kidogo iko vizuri eh.
Kidogo afadhali. Nashukuru Mungu leo. Maana umeacha sasa hivi kubebebeba mapanga, mashoka. Sasa hivi upo vizuri, jamii inakuangalia, wewe upo kwenye sehemu nzuri, huvuti bange, hufanyi chochote. Umebadilika mume wangu. Leo sijategemea kama ungekuwa hivi.
Mke wangu penye mwanzo kwa na mwisho. Na kama unavyotambua, mimi dini nimesoma vizuri, naitambua vizuri. Alafu baadhi ya watu wananitegemea kwa sababu kama nimebadilika, na jamii ilikuwa inanichukulia mimi mtu wa tofauti sana baada ya kuniona niko vile. Unavyofahamu. Mimi nyumbani kwangu msikitini, nyumbani kwangu madrasa. Kwa hiyo jamii ilikuwa niangalia vibaya sana kipindi kile natembea na mapanga yale, mashoka, maplasta plasta. Ila ilikuwa nataka nielimishe tu, kwa sababu muda mwingine unaenda kumuelimisha mtu, unaenda kumpa neno la Mungu, unaenda kumwambia neno la imani ya dini, mtu naye muuni. Kwa hiyo ukienda ile kishesheke kawaida atakuwa hakuelewi. Kwa hiyo ndio maana mimi nikaamua bora niende yani kama yeye muuni na mimi niende hivyo kiuni. Lakini ilikuwa natembea na papaza, sio labda ilikuwa sitambui, labda ilikuwa na nia mbaya, hapana. Ndio maana hujawahi kuleta hata siku moja kesi ya kukaba, kupola wala kunyang'anya. Si ndio mke wangu?
Sasa mume wangu, nashukuru Mungu kwa kubadilika kufikia hapo ulipofikia.
Basi hata vizazi vyetu navyo Mungu atatusaidia, watapata misingi ya dini kama sisi wazee wake tunapata misingi ya dini.
Sawa, tunashukuru Mungu. Mungu naye atasaidia, bora ubadilike.
Kabisa mke wangu.